Na Mwenyezi Mungu kwa nini ametuwekea hii Alkaaba na akaiita nyumba yake? Unajua hikma, kila mwenye kuabudu hukifesi kile anachokiabudu. Sasa sisi tufesi wapi mpaka tuambiwe kwamba tumemfesi Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu hawezi kukusanywa na mahala, hawezi kukusanyika mahala pamoja kusema hapa ndo yupo Mungu. Kwa sababu Mungu yuko everywhere, kila mahali yupo. Hakuna mahali ambapo patamuhifadhi, kwa sababu yeye ndo muumba wa kila kitu. Nani anaweza, wapi mahala anaweza akakaa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sasa ili kupatikana nidhamu, kila kitu kiende sambamba, Mwenyezi Mungu akatuwekea nyumba hii kwamba ukielekea huko umemwelekea Allah, kwa sababu Mungu hawezi kuingia katika nyumba pale ukaenda unarudi unatoka unarudi. Hakuna mahala panapoweza kumhifadhi Mwenyezi Mungu, au kwa sababu huwa al-Khaliq alladhi khalaqa al-makana waz-zaman, yeye ndo aloumba makani, yeye ndo aumba zaman. Kwa hiyo nyumba ile tunaelekea, tukielekea pale ndo tunamuelekea Allah. Lakini kwa hakika walillahi al-mashriq wal-maghrib fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, kila mahala Mungu yupo. Naam, kila unapoelekea umepata Mungu yupo. Na ndio maana sisi huku Tanzania, Kenya, Eritrea, Ethiopia, hizi dola zote hizi sisi tunapoelekea tuko pamoja katika kuelekea. Tanzania, Zanzibar, Eritrea, Ethiopia, tunaelekea ile Alkaaba ilivyo round pale, sehemu inaitwa Ruknul Yamani, ina pembe nne Alkaaba, sehemu ya Hajar al-Aswad, sehemu ile ya ruknu ya magharibi, Ruknul Yamani na Shamian zile. Sisi sasa hivi tunapoelekea qibla, basi ile Ruknul Yamani, Ruknul Yamani ndo katika ile asas ya Nabii Ibrahim, yale mawe kutokea wakati huo pale yapo, na ni sunna pale ukipita unapagusa na kusema ile rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhab. Na Ruknul Yamani, ukitoka Ruknul Yamani ndo unaingia Hajarul Aswad. Naam. Sasa na watu dunia nzima mukabala wetu sisi tuna face huko north, mukabala wetu kule ni Uturuki, Syria, Georgia, na wao sasa wanatizama, ndio mkabala wetu sisi. Na hivyo hivyo dunia nzima, kila sehemu inaelekewa Alkaaba. Na ukipata nafasi ya kwenda haji, usikubali kuswali mahala pamoja tu kaielekea Alkaaba, izunguke Alkaaba yote, leo swali huku, leo swali huku, kesho kutwa swali kwa kule, elekea huku, ili upate ile baraka ya kuswali sehemu zote za dunia. Hiyo ni golden chance ambayo ukirudi Tanzania huipati tena. Siku zote tunaelekea north. Naam, sahihi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni haba kuvipata mahala pengine popote. Naam. Wattakhidhu wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, hakika tumeijalia hii nyumba ni marejeo ya watu na amani, mahala pa amani. Kusema kwamba ni mahala pa amani haina maana kwamba pakizuka vita Mwenyezi Mungu kasema uongo. Maana yake hizi ni amri kwamba nyinyi mnaokwenda pale pafanyeni hapo pawe ni mahala pa amani. Na hizi ndio miongoni mwa aya ambazo zimekuja katika sigha ya khabar, lakini ni insha. Ya ayyuhalladhina amanu aminu hadha almakan, nyinyi mlioamini pafanyeni hapo pawe mahala pa amani. Ndio maana anasema waman dakhalahu kana amina, yani andaeni mazingira ya amani, msipafanye mahala pazogo katika Alkaaba. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, na pafanyeni mahala aliposimama Ibrahim ni mahala pa kuswali. Nipi makamu Ibrahim? Makamu Ibrahim ni sehemu ambayo Nabii Ibrahim wakati anajenga Alkaaba alikuwa ashafika sehemu sasa amezidiwa, ni refu kama vile mfundi mwashi anavyofanya. Ikifika sehemu iko juu kidogo, anatafuta jukwaa ili apate kuweka kozi zilizokuwa juu yake. Sasa Nabii Ibrahim imeshamzidi kidogo, akatafutiwa jiwe na mwanawe Ismaili apate kusimama juu yake ili aendelee na kozi za juu. Lile jiwe baadaye liliacha athari ya miguu yake, miguu miwili. Sasa Ismaili akija na jiwe anampa babake, na ukitizama zile nyayo mbili athari zake ziko sawa sawa.
Ziko sawa sawa, hazikupinda, which is impossible. Mtu mwenye kujenga hawezi manake kujenga ikawa manake ananyanyua jiwe kubwa, vipi nyayo zake zitakuwa sawa sawa? Lazima moja itaangalia mashariki, nyingine magharibi, kwa ule uzito wa kubeba yale mawe. Lakini ile ulama wanasema ndo ilikuwa ni moja katika kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa kuipenda na kwa heshima. Hata katika kujenga kwake Nabii Ibrahim alikuwa katika hali njema kabisa, kiasi kwamba ilikuwa anaipenda ile kazi yake, hata miguu yake haikupinda sehemu kwa ajili asipate kuharibu katika. Ndio maana alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna, tukubalie, umetutuma, wa Ibrahim alladhi waffa. Ile sehemu ilikuwa automatic ikinyanyuka juu, kila kozi zikizidi juu inapanda inapanda pamoja naye. Kwa hiyo ilikuwa ikipanda pamoja na Ibrahim lile jiwe na ikaacha athar, na ndio makamu Ibrahim. Sehemu ile tumeambiwa tupafanye pale mahala pa kuswali, lakini hapa kuna wakfa kidogo. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kabla ya kuamrishwa Mwenyezi Mungu Mtume kumwamrisha asali pale pamoja nasi, Sayyidina Umar katika nafsi yake, kwa nini hatusali hapa? Katika mambo ambayo Mungu alimwafikia Umar kabla ya kusema au anasema, na aya za Qur'ani zinashuka kama vile. Unajua kuna environment nyingine inakuwa safi mpaka kila unachokizungumza basi Mwenyezi Mungu anakiridhia na ndicho kilichokuwepo katika sheria, kwa sababu ile bia atmosphere ya wakati ule safi, ndio wakati wa Bwana Mtume Muhammad. Watu wanatufu, lakini wakifika makamu Ibrahim walikuwa wanaepuka pale, hawasali. Umar anasema ma dharra lau sallaita huna ya Rasulullah, kwa nini usali hapa ya Rasulullah? Sali hapa ya Rasulullah. Ikashuka wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Na sio aya moja iliyomwafiki Umar, kuna aya nyingi wanaziita ulama tafsir muwafaqatu Umar, aya zilizomwafiki na Sayyidina Umar. Miongoni mwa aya hizo, siku moja alimwambia Mtume, ya Rasulullah, yadkhulu ala nisaika albarru walfajir, nyumbani kwako wanakuja wema na waovu. Mara nyingine anakuja mtu hatujui uzuri wake, ubaya wake. Kwa hiyo wema na waovu wanakuja nyumbani kwako, wanakaa wanawaona wake zako. Vipi kama ungewaamrisha wake zako wavae nguo maarufu zinazoitwa hijab? Zikashuka aya za hijab, kwa sababu wanakuja watu wengine hawana imani. Sasa tu ndo waone wake zake Mtume wako katika mavazi ya kawaida. Sayadkhulu alayka albarru walfajir ma dharra law amartahunna bi an yahtajibna, waambie wajifunge hijab. Zikashuka aya za hijab, muwafaqatu Umar. Katika aya nyingine, aya za pombe hizi za kuharamisha pombe, aliomba dua akasema, ya Rab lau anzalta alaina fil khamri bayanan shafia, tuteremshie katika mambo ya pombe jambo litakalotuweka sawa kabisa, mwisho kabisa, qat'i. Ikashuka ya ayuha alladhina amanu innama alkhamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibu. Jambo lingine, alipokuwa Mtume anasali kumsalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, atusalli alayhi wa huwa munafiq? Huyu ni mnafiki ya Rasul, unamsalia? Akamwambia Mungu hajanikataza. Ikashuka aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Wake zake Mtume walipoleta ugomvi nyumbani kwa Mtume Muhammad, Mtume akakasirika. Sayyidina Umar akapita akamwona, nini ya Rasulullah? Wale wake zangu nini, kuna matatizo yametokea. Sayyidina Umar alisema, wallahi Mtume akikuacheni nyie, akikupeni talaka, atamuozesha wake wengine wazuri kuliko nyie, muslimati mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin tayyibatin wa abkar. Mnafikiri nyie ndo wanawake peke yao? Makauli hii ikaja katika sura Talaq, asa rabbuhu in talaqa kunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin tayyibatin wa abkara. Mmoja akamwambia, wewe Umar, hakuna mtu basi wa kumwambia mtume isipokuwa wewe. Ndo aya hii ikashuka. Mungu anamsapoti Sayyidina. Aya nyingine, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qarar makin. Namna Mungu anavyomuumba mwanadamu, khalaqna nutfata alaqa khalaqna al-alaqata mudgha idhama fakasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar. Sayyidina Umar kuona vile kusema fatabarakallahu ahsanul khaliq. Kumbe aya inakuja hivyo, maliza ndio hivyo hivyo, fatabarakallahu ahsanul khaliq. Sayyidina Umar, Mwenyezi Mungu katika asra Badri, waliokamatwa vita vya Badri pale pia kamuwafiki mpaka Mtume akasema inna Allaha ja'ala al-haqqa ala lisani Umar, Mwenyezi Mungu amejalia haki katika ulimi wa Umar. Umar historia yake inasema alikuwa anaheshimiwa mpaka wale wake zake waliomuoa, akiamua kitu hawamnakish, kwa sababu anajua hata Mungu anamuwafi. Na ndio maana hii makamu Ibrahim wanasema ulama ilikuwa iko karibu na Al-Kaaba, lakini Umar yeye ndo aliyoiweka mbali, kwa sababu kama ni jiwe ambalo alikuwa akisimama Nabii Ibrahim, vipi litakuwa mbali na Al-Kaaba? Kwa sababu umbali wa makamu Ibrahim na Al-Kaaba ni mita 4.5. Sasa vipi mtu asimame mita 4.5 anajenga? Haiwezekani. Kwa Sayyidina Umar yeye ndo aliyeondoa, na masahaba wote walikaa kimya, kwa sababu wanasema huyu aliafikiwa na Mwenyezi Mungu katika baadhi ya mambo. Sema hii inaleta usumbufu katika tawafu. Kwa hiyo tuirudishe nyuma kidogo, mwaka wa 7 Hijiria, mwaka wa 17, afwan, mwaka wa 17 ndio utawala wa Sayyidina Umar ulikuwepo. Kulinyesha mvua ikawa ya mafuriko, ikaja ikachukua makamu Ibrahim ile ikang'olewa pale mahala ilipowekwa, ikakutwa katika mji huko, katika barabara ya Misfele pale pale katika nje ya msikiti. Sayyidina Umar akapata habari, akaja siku hiyo anawauliza watu, ni nani kati yenu anajua mahala ilipokuwa bidabt, yani exactly place ambayo walikuwepo Al-Kaaba tuiweke, nani anajua? Hakuna. Akatoka mmoja anaitwa bwana mmoja, jina limenitoka kidogo, akamwambia Sayyidina Umar, mimi nilikaa siku moja nikafikiria jambo kama hilo. Ibn Wadia anaitwa. Nikajua litakuja furiko siku moja ya Al-Kaaba hii inaweza ikaa nini na mawe mengine yakadondoka. Sasa nikapima mimi vipimo vyangu hapa mpaka makamu Ibrahim, nikajua ni mita ngapi kutoka makamu mpaka Al-Kaaba. Mimi najua sehemu yake wapi, akamwonyesha ndo sehemu ambayo sasa hivi kuna makamu Ibrahim. Sayyidina Umar alioa wake 10, taban wengine kabla ya wakati wa ujahilia, lakini katika wake zake walikuwa wakimpa heshima kubwa, kwa sababu anajua ni muwafaq, wahyi unampa support. Miongoni mwa wake zake aliowaoa, nitakupeni kisa tarifa. Wapo wanawake wawili maarufu sana, mmoja akiitwa Atika bintu Zaid ibn Amr. Nikwambieni siku moja, huyu ni mwanamke ambaye ukimsoma historia yake alikaa na zaidi ya, yani aliolewa na zaidi ya waume watatu. Mumewe wa kwanza alikuwa akiitwa Abdullahi ibn Abi Bakr, mwanawe nani? Abu Bakr As-Siddiq. Lakini mashaallah alikuwa mzuri wa sura, Atika bintu Zaid. Alafu alikuwa msomi, alikuwa adiba, alikuwa mshairi, yani alikuwa na sifa zote ambazo zinachangia maanake ule uzuri wa, pamoja na uzuri wake inasemekana mpaka Abdullah ibn Abi Bakr ilikuwa mara nyingine hendi vitani kwa sababu ya uzuri wa mama huyu. Na haya ila jihadi, anapenya penya kazi yake. Kisha wanasema hata mara nyingine akimaliza kusali tu, salamu alaykum warahmatullah, anakimbia nyumbani, akaona ule uzuri namna. Basi Abu Bakari akajua kwamba anahangaishwa mwanangu na mwanamke huyu, akamwambia muache, mpe talaka.
Sababu anakufitinisha katika dini mpaka vita uendi. Haikafika mpaka akamwacha, lakini bado anamtaka. Akakaa, baada ya muda akamrudia. Kuna baadhi ya wanaume hawaoni wala hawasikii, anasema nimeoza, na anamwambia nimeozeana. Basi Sayyidina Abu Bakr akaona sina tena njia, huyu mtu taallaka biha taalluqa, akaenda akamuoa tena mara nyingine, akaishi naye mpaka akauawa Abdullahi ibn Abi Bakr. Baada ya kuuawa akaenda akaolewa na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ibn Khattab akaishi naye, na Sayyidina Umar naye akauawa. Ikaenea katika mtaa, man arada shahada, anayetaka shahada falyatazawaj biatika, kama kuna mtu anataka afe shahidi akamuoe mwanamke yule. Sayyidina Umar akauawa katika salatul fajri, naye katika ndoa yao alimpa sharti, akamwambia usininyime kwenda msikitini kwenda kusali jamaa, unipe ruksa na kujua wewe una wivu sana. Sayyidina Umar akamwambia nimekuruhusu. Na subhanallah, alikuwa anaweza kukopi maisha kule alikotoka na kwa mume mwingine mpya. Kuna wanawake wengine hawezi kumsahau mumewe wa zamani, kila utakapomfanya nakwambia wallahi, wewe kama ungekuwa una tabia kidogo kama za Saidi, yani mfano tu yeye alikuwa akinifanyia hivi, akinitoa au akinifanyia hivi, inakuwa balaa. Lakini huyu mwanamke akikopi na maisha haya, yake alikuwa mjanja, kamuoa Sayyidina Umar, akamuitikia mambo yote, akafa shahidi. Baada ya kufa Sayyidina Umar akaolewa na Sayyidina Abdullah Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam, Zubair ibn al-Awwam akamwambia usininyime ruksa ya kwenda msikitini kusali. Zubair ibn al-Awwam akamwambia hapana. Akamwambia basi kama hutaki mimi hunioi. Akamwambia basi nimekubali. Zubair hataki atoke ataende msikitini, manake vipi alikuwa mzuri, anaona atanyang'anya. Zubair ibn al-Awwam siku moja akafanya mbinu, wakati anajiandaa andaa anatoka, ile kishampa ruksa, yeye akatoka haraka akaenda sehemu kuna kiza kiza hivi, akabanisha pale njiani msikiti. Alipopita yule mama akamkamata bega hivi akamvuta yule mama, akakimbia haraka akarudi nyumbani kwake. Siku ya pili, siku ya tatu, anaona haendi msikitini. Akamuuliza kwa nini huendi msikitini? Akamwambia dunia imeshaharibika, jana mwanamume mmoja akanikonyeza, kanikamata, mambo yameharibika. Baadaye akamwambia ni mie nimefanya. Kwa nini umefanya hivi? Kwa sababu wewe ushaapa kwamba uendi tena, basi utatekeleza, basi bora nikwambie ni mimi yule, hakuna maharibiko yoyote. Naye Zubair ibn al-Awwam akauawa. Zubair aliuawa katika vita vile vya Waislamu walipopigana. Baada ya kuuawa Zubair ibn al-Awwam, inasemekana akaolewa na Sayyidina Hasan, wengine wanasema kwa Sayyidina Hussein mwanawe Sayyidina Ali ibn Abi Talib, na Sayyidina Hussein akauawa katika Karbala. Kila alikuwa anamuoa anauawa. Baadaye akaja mwingine kumposa, akamwambia mimi siolewi tena, baada ya kupata kuolewa na mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sahabia, ni mwanamke mzuri, mwanamke mrembo, mwanamke wa aina yake. Siku moja nitakutoleeni historia yake kwa ukamilifu. Huyu ni mwanamke mmoja aliyeolewa na Sayyidina Umar, ambaye akimpa heshima kwa sababu anajua heshima yake kutokamana na muwathaqatu rabbihi ni kubwa. Mwingine katika wake zake alikuwa Ummu Kulthum binti Ali ibn Abi Talib. Ummu Kulthum ni mtoto wa Sayyida Fatima Zahra. Watu wengi hawafahamu kwamba Sayyidina Umar alikuwa mkwe wake Sayyidina Ali. Yani Mtume alizaa watoto wake, baina ya watoto wake alikuwepo Bibi Fatima, na Bibi Fatima aliolewa na Sayyidina Ali, akazaa Hasan, Hussein, na miongoni mwa aliowazaa Umm Kulthum. Umm Kulthum wakati yupo nyumbani, baba yake anamtuma, anamwambia khudhi hadha thawb wadhhabi bihi ila amiri almu'minina Umar, chukua nguo hii nenda nayo kwa amiri almu'minina Umar.
Waquli la, mwambie Amiri Mu'minin, inna abi yursilu ilaika hadha athawb, babangu amenituma na hii nguo, ameniambia itizame. In ahabtaha, in ahbabtaha, in wafaqtaha, ukiipenda ichukue, wa illa farudda, ukiwa hukuipenda irudishe. Alifanya hayo baada ya kuja Umar. Umar alimwambia, ya Ali, zawijni Umma Kalthum, ewe Ali niozeshe Umm Kulthum. Ali alimwambia nini? Ya Umar, ya amira almu'minin, laqad ihtabastu banati, nimewahifadhi binti zangu, liabnai akhi, nije niwaozeshe watoto wa ndugu yangu Jaafar ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib. Kwa nimewaweka binti zangu kwa ajili ya kuwawekea watoto wa ndugu yangu Jaafar. Wa inna Umma Kalthum, na huyu Umm Kulthum nayemtaka wewe saghira, ni mdogo, ala zawaj, wa kuolewa. Anasema ya Ali zawijni, kambembeleza, niozeshe. Usikii Mtume alisema nini siku moja? Anasema kullu nasabin wa sababin munqati'un yawm alqiyama illa nasabi wa sababi, kila nasaba, kila sababu itakatika siku ya Kiyama isipokuwa nasaba ya Mtume na sababu zake Bwana Mtume. Niozeshe. Akamwambia basi saursiluha ilaika, nitamtuma mimi kwako, atakuja nyumbani kwako. In ahbabtaha, ukimpenda, zawajtukaha, nimeshakuozesha. Ndoa haina haja mpaka aje kadhi hapo na kilemba kikubwa nini, baba na mama, mkisha kataa, unamtaka ndio wako, nishakuozesha, nimekubali tayari, chukua jumla jumla. Basi Sayyidina Ali akamtuma bana, chukua hii nguo mpelekee. Akaenda, Umm Kulthum hajui. Kufika Sayyidina Umar akamwambia, inna abi yursilu ilaika hadha thawb, anakuambia kadha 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 kadha. Sayyidina Umar hakuitizama ile nguo, akawa anamtizama Umm Kulthum, anamtizama yeye, akashtuka, akamwambia ya abata, anarudi sasa, anapeleka ripoti, ma nadhara ila thawbi abadan inma kana yandhuru ilayya, huyu mtu hakuitizama nguo kabisa, maana umenituma nipelekee nguo, lakini alikuwa ananitizama mimi tu. Sayyidina Ali akamwambia innahu zawjuki ya ibnati, huyo ushakuwa mumeo, laqad zawajtuka, nimeshakuozesha. Wala kilma. Angalia watu wa zamani walivyokuwa, maadamu umeridhika we babangu, ridha yako ni ridha yako. Kakubali. Hakusema Omar ni mtu anaishi katika zuhudi kubwa, mara nyingine hakupikwi, maana kwa ni mtu zahidi mkubwa, dunia ameipa mgongo. Kaenda nyumbani kule, kaolewa, akaishi na Omar. Siku moja Saidina Omar katika ukhalifa wake sasa, kazi yake ilikuwa anatoka kwa ajili ya kutafuta problem za watu usiku usiku. Akaliona hema jipya kama hivi, utoke mahali hakuna nyumba uone nyumba, kaona hema pale. Akasogea kwa mbele, akamwona mtu yuko pale, yuqallibu kaffai, yuko kama maghmum. Akamuuliza, malaka ya akha al-arab? Akamwambia, mimi mgeni nimekuja, nimesikia hapa Amiri al-Mu'minin Umar, hamjui, yu'ti fuqara almuslimina shay'an, anawapa mafukara wa Waislamu vipi? Mimi nimekuja angalau nipate baraka zake, hatuna kitu. Kwa mbali anasikia ndani ya hema kuna sauti ya mtu kama anaumwa, anaugua. Akamwambia, ma hadha saut? Akamwambia, laqad taraqaha almakhad, mke wangu mjamzito na uchungu wa kuzaa tayari umeshagonga mlango na hana wa kumsaidia, na sisi hapa ni wageni, na hisi tumekuja kwa ajili ya haja, tunamfuata Amiri al-Mu'minin.